Unanijua mi kama kawaida yangu, dau langu lile lile, sipandishi sipunguzi. Usianze mambo yako. Gesti ile pale juu njia panda. Ah, ile hapana. Mi mara mwisho tumeenda ile sijaielewa. Kwanza gesti ile na maji ya chumvi, mikunguni kama yote. Ha! Kuna gesti nisioijua mimi. Mimi gesti zote za huku nazijua. Yaani ushindwe wewe tu. Kuna gesti moja hivi naijua hiyo. Hiyo tukienda hiyo itakuwa uhakika hiyo. Kwanza ile maji yake safi, maji ya bomba, huduma kama zote. Ushindwe wewe tu mchati wangu. Mimi unanijua sina baya. Ah, bwana maana haja tu hata usijali. Ndio. Yaani ukiniambia sasa hivi tu mimi
Lo, astaghfirullah, astaghfirullah jamani.
nishaingiliwa na kizungumkuti hapa. Nakurudia sasa hivi. Sasa anataka kuniharibia siku yangu.
Nyosonyo, miezi yote una kazi ya kufanya fuska, mwezi mmoja tu unakushinda. Kama hujapata miezi yote hiyo tangu anze kudanga ndio utapata mwezi huu. Kama fungu lako la kukosa tu, kaa chini utubu kwa Mungu wako. Mwezi huu watu wote wanafunga, wanalia kwa Mungu, wanaomba Mwenyezi Mungu. Ila wewe mwenzangu huna hata hofu ile ya Mungu, eh? Unajifanya majinuni mbele ng'onda nyuma nguru, unajifanya umepagawa. Kaa chini uombe Mungu wewe, miezi yote unadanga unapata kitu gani?
Ah, wewe mwenye fungu la kupata hapo unafanya nini? Umechunda, umedorora. Kijora hicho kimoja mwezi mzima. Ungekuwa fungu la kupata wewe ungekuwa hapa. Ah, heri yangu mimi fungu la kukosa ila michati kama yote. Wewe umechunda. Dada ukipita unanuka vumbi. Mimi mwanzo nikipita nanukia marashi, tena marashi ya Pemba, ukipita unanukia vumbi. Utashinda na mimi? Ovyo.
Yaani wewe uko motoni, wewe utakuwa kuni kwa Mwenyezi Mungu. Kwanza mwezi huu hawa chai wenyewe wamekata kwa moja moja. Hao mashetani, majini wote wamekata kwa moi moi. Wanaogopa mwezi huu, mwezi mkubwa, mwezi mtukufu. Ila wewe mwenzangu huna hofu na Mungu. Nguo unazovaa hizo huna haya mtabia pabaya. Huogopi kwa lolote. Yaani kwani wewe ni dini gani? Wewe mpagani? Wewe si proud to be Muslim wewe? Eh? Kwa nini usitulie kukaa chini ukaomba Mwenyezi Mungu ukaomba Mwenyezi Mungu akufungulie riziki zako?
Wivu. Wivu, mama wivu, unateseka shoga yangu. Najua pungasese unateseka, una lolote, huo wote wivu babu. Wivu. Wivu, mama wivu, unipati dada. Kwanza ukucha mpaka unywele unipati. Wewe endelea kuteseka. Ya kwangu yananiendea kwako yanakuchundia. Nenda mwana kwenda, niache nifanye kwangu yaishayo. Ovyo. Toka bwana.
Ni kuonea wivu wa ushetani wako unaofanya.
Nenda bwana wewe.
Wewe, mimi proud to be Muslim, siwezi kuona wivu na iko kitu unachokifanya. Mwezi huu mwezi wa toba, watu wote wanafunga, wanalia kwa Mwenyezi Mungu, wanaomba Mwenyezi Mungu awafungulie riziki zao. Sio wewe hapo, eh? Una hata hofu ya Mungu. Wewe mpagani kwani? Lo, yani watu wengine jamani, huna haya mchapia pabaya. Kaa chini uombe Mungu, mwezi mkubwa, mwezi mtukufu. Shetani go. Usiogopa mwezi go. Lo, ingie ndani nikaandaa iftari.
Ungeendelea kukaa hapo uone ambacho ningekufanya. Ala.
Niambie, nilikuwa ndani kwa nasoma Qurani, una shida gani?
Udugu. Si tuko wawili tu hapa ndo nipigie kelele hivyo. Sio kesi lakini udugu wangu mimi na wewe tena hata kushindwa. Mwenzako udugu wangu jana nimepata mchati. Tumeenda kutinduana huko na huyo mchati hajanipa shilingi 10 mbovu. Kwa kifupi shoga yangu jana nimekopa pungasese. Hivi unavyoniona hapa nina njaa. Na ubao kaa toka juzi sijala. Hivi ninavyokuambia hujasikia asubuhi nilivyorudi? Nimerudi asubuhi unavyoniona nimepauka. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama hata daku tu umebakiza udugu wangu. Hata kadogo tu nikuoze njaa.
Sasa nikupe daku wewe umefunga, eh? Na ukadange huko ukapuyange wewe ukachafuliwa huko. Alokutindua ndo akusafishe. Naomba ukae tako moja moja kabisa. Hivi wewe Wakristo mwezi huu wanafunga kwa Kwaresma. Proud to be Muslim wanafunga Ramadhani. Sasa wewe nani haswa, eh? Kwanza nikikupa hiyo daku nitakuwa kama nafanya dhambi. Hiyo ni sadaka ya dhambi. Ukadange ukafanya zaka ufuska, ukafanya zaka ufirauni na kuja hapa tipunga, sasa nipe daku. Daku hilo la nyosonyo.
Sasa udugu ukinipa daku zambi na ukimwacha mtu akifa na njaa si zambi pia? Amini kifia huko ndani na njaa umenyima chakula zambi nani anapata?
Wewe, mimi siwezi kufanya hiyo sadaka ya dhambi. Wewe umeenda kufanya ufuska au kwanza mimi nimefunga. Usiniambie kabisa wa ushenzi ushazinyo wako hapa. Nimefunga. Tusiharibiane somo, tusiharibiane funga zetu. Tafadhali kabisa, mwenyewe nilikuwa ndani kwa nasoma za Qur'ani.
Eh bwana, walofunga wako kama wewe bwana. Uchoyo umekuja na roho mbaya unasingizia tu kufunga. Wewe hata mwezi ambao sio mwezi wa Ramadhani wewe umchoyo. Pungasese wewe ni mchoyo. Wewe kama unanipa nipe, kama unipi niambie sikupi. Usianze kuzunguka mbuyu wakati huwezi kukumbatia. Maana naona kama nakubembeleza sana kwa vijidaku gani hivyo vijidagaa ulivyoweka humo ndani hapo.
Au zani mimi sijui unafuturia dagaa kila siku. Kwa kitu gani haswa?
Sasa kama napika dagaa hapo unafanya nini? Kama napika hizo takataka za bali hapo unakuja kufanya nini kitu gani eh? Na mimi ndo nakwambia kabisa hivyo, ukaa utambue kwa ufahamu. Wewe una kumbukumbu. Ukiwa mroho na wewe usiwe mchoyo. Wewe ndio ukipika vibakuli vyako unavifungia ndani huko, kila kitu unachokipika unavifungia ndani, maotipoti yote mama nginja nginja anabeba ndani. Kila kitu unapikia ndani. Alafu tunakuja mapunga sasa sijui nipe daku. Wewe ndio mchoyo, ukiwa mchoyo usiwe mroho. Hebu nipisha usiniharibie funga yangu.
Hivi ni hilo daku tu ndo nataka unijazie watu? Ni hilo daku tu ndo nataka unijazie watu au?
Bado hujasema tena nitakujazia nzi kisawasawa. Ondoka hapa usiniharibie funga yangu mimi ngoja nikaingie ndani nikaendelee kusoma Qur'an.
Nenda bwana mchoyo, toka bwana nenda zako.
Bwana pisha mimi. Usiniharibie swamu yangu bwana. Usiniharibie funga yangu mimi. Lo, astaghfirullah jamani. Kwanza muone tangu wazo zilizovaa. Eh? Mwezi watu wanajistiri. Wewe bado unakunywa mipombe. Unaenda kwenda kufanya mastarehe. Oh. Ismiti ubatil hala. Jirani yangu huyo. Afadhali nimekutana naye jirani yangu. Uislamu unasema jirani yako ndo nduguyo. Sasa jirani yangu kiukweli leo hali yangu dhulful hali tia maji tia maji, hali yangu pango pakavu tia mchuzi. Naomba udugu wangu nisaidie shilingi 1000 tu nikanunue unga ili niweze kupata futari, niweze kufuturu ifikapo muda wa kufuturu jioni, na masaa yamebaki mawili tu hapa. Naomba nisaidie 1000 tu hapo jirani yangu.
Uislamu unasemaje?
Uislamu unasema jirani yako ndio nduguyo.
Na huo huo Uislamu ndo unakufundisha wewe kumchamba mwenzio akiwa hana umseme vibaya utaka kumjazia watu. Ni huo huo Uislamu.
Mimi sikuchambi jirani yangu, mimi nakuelekezaga misingi ya dini, namna gani ya kuishi mwezi huu mtukufu, mwezi wa Ramadhani huu eh. Mimi nimekuwa nakwambia kila siku hapa, mashetani wamefungwa minyororo, majini wamefungwa minyororo mwezi huu. Inatupasa tukae chini tumuombe Mwenyezi Mungu atufungulie riziki zetu.
We dada hujui vibaya wala una haya. Sio wewe unataka kunijazia watu siku zile kisa nilikuomba daku. Ukanichamba dada, ukanijazia na watu mtaa mzima kisa daku. Leo wewe ndo umekuja eti udugu, sijui Uislamu, sijui nyokonyoko. Ujisikii vibaya wewe? Wala huoni haya? Pungasese, ukiwa mchoyo usiwe msaulifu. Alafu unapomnyima mwenzio kitu, unajua kuna leo na kesho. Sasa kesho yako ndo hii hapa. Mimi unavyoniona hapa, hata chakula niwe nacho kibao humo ndani, ni bora nimwage kuliko nikupe wewe. Na hela hata kama ninayo, bora nikasaidia watoto yatima au omba omba mtaani, ila sio nikupe wewe. Mwana Isaya usiojua vibaya.
Kiumbe wa sari nyekundu, tukutane sikukuu ya Idi. Mimi nilivyokuwa na fujo mama, nitapika pilau hapa, minyama ya nazi, nitapika rosti langu la maini hapa, mindizi mwagalu mwagalu, mi rosti kibao, nikuone ulete pua yako pale. Nitakupa konzi sugulio mnato, lakini itakaa sawa.
Tena nenda mwana kwenda siku kwa vitu gani hivyo unavyopika? Kwa hivyo vidagaa vyako vidagaa mchele kila siku au kwa hivyo vinjegere na hivyo viharage unavyochemsha? Nenda mwana kwenda huko.
Unafikiri mimi kama wewe nikipika napika midabwasa? Tukutane sikukuu ya Idi mama.
Nenda bwana.
Sikukuu ya Idi kesho kuta tu hapo. Lo, unanyima mimi shilingi 1000 wewe?
Ovyo, mwangalie. Nenda bwana, kijora chako chochote tushakichoka, badilisha bwana. Unanuka vumbi tu.
Nenda kajistiri kwa siongee na mashaitani mie. Bwana go. Shaitani go. Tukutane sikukuu ya Idi kidawa.
Nasikia mdogo wangu. Sijui unamkumbuka yule jirani yangu yule, kile kibao mbao kinaga nyama kinaitwa pungasese.
Ah, napenda kujistiri sasa hivi.
Huyo huyo.
Ehe.
Afadhali wewe mwenyewe umejua sasa hivi ndo anajua kujistiri. Kasikia mwezi wa Ramadhani ndo anajua kujistiri.
Ehe.
Kipindi cha nyuma wote tunahangaika na michati. Sasa hivi ndo anajitia yeye, ndo anajua kujistiri, anamjua Mungu sana yeye.
Si anavaa vile kwa ajili ya misaada.
Sasa hivi amenikalia koni, sinywi maji yakashuka, sili chakula kikashuka dada. Kila nikiingia nikitoka ana mimi. Ninavyokuambia hapa sasa hivi ninahisi yeye ndo kanitia gundu ninavyoongea naye hapa michati sipati sasa hivi mdogo wangu. Nimechunda kama unavyoniona, sina mchati na nakopwa vipi sasa hivi?
Mama, yaani hata msingi una mtaji ule una.
Shoga yangu hata ule mchati wa kuniambia tu njoo unywe soda sasa hivi sina, unavyoniona mdogo wangu. Yaani hivi nimekuja hapa kwako niongee na wewe maana kuna mchati fulani hivi ila naona ni mgeni maeneo haya. Nahisi huyo wewe ndo vitu vyake. Vidogo vidogo vyembamba ndo vitu vyake. Kwa nikikupeleka wewe, mimi na wakao kupata hela ya kula leo na kesho kutwa.
Manake wewe ukipata hela kula leo na kesho kutwa, mimi ya mwezi mzima ninayo.
Ulijuaje? Kwa sababu yule dada kanikalia kodi, nataka hiyo kesho. Nikikuunganisha kwa huyo mchati yani hapa ndugu wangu tukikubaliana, nataka nikamrushe roho pungasese. Kashazoea kuchemsha viharage vidagaa sana, nataka nikamrushe roho hiyo kama sio leo hiyo kesho. Nikakaange vitu, ataleta tu mpua wake pale. Si ajitia kafunga, akisikia zile harufu atakuja mwenyewe.
Sasa basi mtafute hata sasa hivi.
Ni wewe tu mimi kunipa go ahead, sio kumtafuta. Ukinipa go ahead mimi nakunyanyua. Wangu wangu sasa hivi tunaenda.
Mimi nipo tayari.
We, hapo napopendaga mdogo wangu, achana na yule mwewe.
Yule naye utamuweza mambo mengi.
Mchawi kwanza yule dada mchawi, anajitia anajistiri la mchawi.
Dada ndo wanavyokuaga, wanaojistiri hivyo wana vitu vyao.
Ndio maana kanyimwa nyama. Anagundu vipi?
Hiyo inaitwa sina nyama hiyo.
Hata usijali, nakupeleka sasa hivi, ngoja nimtumie message.
Sawa.
Sawa. Wewe si Muislamu wewe? Eh?
Shida nini?
Sio shida nini? Wewe huoni kama wewe una shida hapa? Kichwa wazi, mikono wazi. Hiyo ni shida ma.
Kwani ustazi niko uchi hapa? Unavyoniona niko uchi hapa. Si ni nguo hizi nimevaa.
Astaghfirullah. Muogope Mungu wako Kidawa. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, mashetani, vitukufu vya mashetani vyote vimefungiwa. Sasa nakushangaa wewe sasa, kichwa wazi, mchana kweupe na jua kali lote ile. Huna taibu.
Kwani wewe ustazi huoni kuna joto? Eh?
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Au wote hao wanaojistiri unavyosema wewe kwamba ndo wasafi sana au wana tabia nzuri sana? Eh? Yaweza kuwa mimi nina tabia nzuri hata kuliko hao. Alafu kingine ustazi ambacho hujui, mimi najua kila kitu. Ule mtaa wangu ule washakujaza maneno. Alafu nikwambie tu yote ni ya uongo. Hamna hata ile la ukweli. Mimi siko kama unavyofikiria. Alafu hata hivyo hapa nilikuwa nimetoka zangu nyumbani, hata siendi mbali, kwenda gengeni hapo.
Dawa, huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, somo taswihu, fungeni mtapata afya. Najua wewe kufunga hujafunga. Naelewa eh? Basi kufunga hujafunga, basi jistiri.
Na vidonda vya tumbo.
Hilo mimi nalijua maana nyinyi wenye dhambi mnajikimbilia kwa mna vidonda vya tumbo. Lakini Mwenyezi Mungu anakuambia somu taswihu, fungeni mtapata afya. Lakini Kidawa, mimi nakuomba nipo chini ya miguu yako, badilika. Huu ni mwezi ambao wa kuchuma swawabu. Ukichuma swawabu zako hapa madhambi unafutiwa. Hem, badilika basi. Eh? Babako ni Muislamu, mamako ni Muislamu. Ni swala tano. Unaelewa? Wakikuona wewe wanaona mpaka aibu, wanaumia, wanalia. Kuwa basi na imani kidogo basi.
Ustazi, ni hicho tu, kuna kingine?
Mimi niko tu ambacho nakuonea huruma, najua Kidawa.
Usijali ustazi, mimi nimekuelewa. Alafu kingine ustazi, mimi najua unachokitaka. Hata usianzie mbali, eti ustazi.
Unamfutulisha shehe wewe. Wewe ushafungulia.
Ungejichanganya kidogo. Na hivyo ulivyo bado damu ya moto, unachemka kijana bado mdogo. Ye, pambe tu. Mimi ndo Kidawa mwingine photocopy. Na usije ukalogo ukarudi tena ustazi. Labda sio mimi. Shaniharibia hata siendi tena nitakuwa na.
Alhamdulillah nimekutana na wewe Pungasese dadangu. Mimi dadangu Pungasese nakuomba jitahidi sana kumpa mawaidha yule jirani yako. Maana huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ukimuhusia jirani yako, ukimpa mawaidha,
Jirani yangu nani huyu mfuska huyu Firauni naishi naye pale Kidawa?
naam ni huyo huyo, lakini jitahidi sana kuwa na maneno mazuri ili mradi umvute, unaelewa? Akili yake ni finyu, akili yake ni ndogo.
Yaani ostazi, mimi nishaongea, nishapiga kelele, nishaongea vya kuongea, haelewi, anaingia huku anatokea huku. Yaani sasa nampiga mbuzi gitaa. Sawa sawa nazungumza na kiziwi. Haelewi chochote, hataki kubadilika.
Wewe mimi nakwambiaje, jitahidi kumpa mawaidha. Mwenyezi Mungu anasemaje? Irji'i ila rabbika radiyatan mardiya. Mungu anapokea, anapokea, anaturidhia. Ukishakubali tu pale makosa yako, ukutubu, anampokea. Mimi nakuomba dadangu Pungasese, jitahidi sana kumpa mawaidha yule Kidawa abadilike, maana anachuma dhambi mwezi mtukufu wa Ramadhani, na dhambi zake za mwezi huu mtukufu ni mara 10. Kila dhambi moja anapata mara 10. Sasa angalia kwa madhambi ambayo anafanya sasa hivi, ana dhambi ngapi?
Kiukweli ustazi, mimi mwenyewe unanijua, nilikuwa mfuska mpaka mfuska tena, mpaka kubadilika hapa kufikia hapa ni wewe mawaidha yako. Na mimi nitajitahidi. Yule ni jirani yangu na jirani yako ndo nduguyo. Nitajitahidi, nitakuwa nampa mawaidha mpaka naye abadilike, asikie. Sitokata tamaa kumuelekeza ustazi.
Mimi nafurahi sana dadangu Pungasese nikisikia kuwa umebadilika na unatamani shoga yako, jirani yako, ndugu yako yule abadilike, basi inshallah Mungu akufanyie wepesi katika dua yako. Amina.
Amina ustazi, kheri kabisa, kheri yake.
Mimi narudia tena, Pungasese dadangu, usichoke kumpa mawaidha yule, usichoke, mpe mawaidha, maana Mungu akamwambia irji'i ila rabbika radiyatan mardiya. Mungu anatupokea, anakubali ukitubu tu anakupokea kwa mikono yote miwili Mungu wetu.
Ni kweli ustazi unachokisema, haina manyepe manyepe. Mimi nimekuelewa na nitafanya kama unachoniambia ustazi.
Mimi nakwambia Mungu dadangu, usirudi tena katika ufusuka wako.
Kheri yake inshallah, inshallah ustazi.
Na Samani, lakini kama una vijuba, una baibui, mkabidhi yule shoga yako kidawa, yule ndugu yako kidawa, ili maji aweze kujistiri, maana mavazi yake yanahuzunisha mwezi mtukufu.
Ustazi, bila kuniambia nitafanya hivyo. Yaani lazima ningefanya hivyo. Haya mawaidha ulionipa hapa ni tosha. Na pia umeniambia sijui ule wewe umekutana naye amekupa majibu ya ovyo, sio amekutongoza. Mimi nitaenda kuzungumza naye. Alichokifanya pia sijakipenda.
Maana ananiweka katika dhambi. Mwezi mtukufu ananishikashika, ananiambia maneno ambayo wallahi nimeumia, nimeumia, nimeumia sana.
Basi ustazi, nisikupotezee muda. Wewe wahi madrasa ukafundisha watoto, mimi naenda kuzungumza naye.
Basi inshallah Mungu afanyie pesa katika jambo lako ambalo unataka kulifanya inshallah.
Haina manyepe manyepe ustazi.
Amina.
Pungasese. Pungasese. Salamu alaikum Pungasese.
Toba rabi nafsi. Mahidiha, umekutwa na nini? Wewe kusema salamu alaykum.
Pungasese shoga yangu, huu sio muda wa kulala. Funga haihitaji kulala, muda huu ungekuwa msikitini. Yaani kwa kifupi muda huu unatakiwa uwe msikitini, unajisomea Qur'ani. Eh? Mwezi mtukufu, yaani ukisema ulale hivyo sio sawa. Kwa hapa mimi nimekuja kukupitia twende msikitini udugu wangu.
Mahidiha, yani umebadilika kabisa, pepo la uzinzi lote limekutoka. Pepo la michati, pepo la udangaji. Lo, jamani kweli Mungu mkubwa. Mawaidha nilokuwa nakwambia jana yamekuingia, umebadilika kidawa. Mashallah, umebadilika kabisa mpaka raha. Mtoto wa Kiislamu ndio huyu hapa ambaye tulikuwa tunamhitaji.
Kwa mwezi huu nina kutubu. Kwa mimi nimeamua mwezi huu niachane na madhambi yangu yote, nimrudie Mola wangu.
Na wewe acha, yani hizo poapompo wala usimalize. Na umedamshi, cheki ulivyodamshi mwenyewe sasa hivi Umejistiri sasa hivi mashallah kabisa, sio vile vinguo vyako vile kama unataka kuruka moto.
Ndio hivyo ndugu wangu, mimi nimeamua kumrudia Mola wangu, funga yangu hii ikawe ya heri, niwe hivi.
Yaani kiukweli Mahidiha mimi nimependa na nimefurahi hatari. Hem, tuende msikitini udugu wangu. Nashukuru kwanza kwa kuniamsha hapa. Na kama alivyosema kweli somu haiendani na kulalalala, somu inaendana na kumcha Mungu, kumcha Allah, kusoma Qurani. Nilipitiwa kidogo, somu imenibaluza udugu wangu.
Usijali, nashukuru kwanza udugu wangu bila wewe.
Nimebadilika mpaka raha. Basi tuende msikitini.
Haya udugu wangu.
Umebadilika udugu wangu kweli, pepo la uzinzi limekuisha.
Yaani Pungasese tumerudi wote, tumeenda msikitini wote, tumerudi wote, akaenda kujifungia ndani jamani. Kweli. Na iftari nilipika leo kwa ajili yetu sote. Pungasese. Pungasese.
Abe.
Njoo udugu wangu. Haya vipi mwenzetu, tumeenda wote msikitini, tumerudi wote, umeingia ndani kujifungia kweli?
Nilikuwa napata futari hapo kidogo, nimepika mihogo yangu kwa kuchemsha, ndio nilikuwa napata futari hapo udugu wangu.
Hata usijali Pungasese. Mimi muda ule nilitengeneza iftari kwa sababu yetu wote. Kwa hiyo leo mimi nataka nikufuturishe udugu wangu. Unajua kama mtoto wa Kiislamu ukimfuturisha mwenzio, ukifuturisha watu, hiyo ni swadaka pia mbele za Mwenyezi Mungu.
Na Mungu pia anakuongezea thawabu, na huu mwezi ni wa kuchuma thawabu. Mashallah.
Kwa hiyo leo nikasema acha nimfuturishe udugu wangu.
Yaani kiukweli ninashukuru sana udugu wangu, ninashukuru Mahidiha. Yaani kwa hiki ulichokifanya kikubwa, na Mwenyezi Mungu atakuzidishia. Na mimi wakati natoka msikitini, kwa vile umebadilika, nikasema udugu wangu ngoja nimfurahishe. Nimekununulia hiki kihijabu kidogo, utakuwa unajistiri.
Jamani.
Hiki ujistiri kwa ajili ya mwezi huu. Sasa hii kivua, vua, jifunike haraka, jifunike haraka. Utupu wako hautaki kuonekana. Yaani unajua kwa mtoto wa Kiislamu hata hizi nywele hizi unakuwa unamwasi Mwenyezi Mungu zikionekana. Pambe pambe mpaka pambe tena. Tufuturu basi. Mbona hujaleta maji ya kunawa kwanza hapa?
Mashallah, mashallah.
Yaani ndugu wangu umedamshi mpaka umedamshi tena.
Jamani, asante Pungasese.
Haya basi, maneno na kujilimbwasa. Maji ya kunawa kwamba tujilimbwase. Umepika nini humu?
Nimesahau nilipika vijikuku.
Na vinanukia.
Leo tu ndugu wangu.
Alafu sasa ili jambo litakuwa endelevu.
Flavor fulani hivi.
Ili jambo unavyoliona hivi litakuwa endelevu ndugu wangu. Yaani hata usijali mpaka huu mwezi tunaumaliza mwezi mtukufu. Kufuturisha nitakuwa nakufuturisha mimi ndugu wangu. Hata usijali.
Yaani Shogile mimi nimekuelewa, haina manyepe manyepe. Kachukue maji ya kunawa tujilimbwase, muda wa kufuturu ndo huu. Mimi nilipoona mimi mnyama tu hapa nakwambia nimepata muhaho.
Haya.
Yaani hapa nimepata mpaka lutwitwi.
Usijali ndugu wangu.
Yaani pepo la uzinzi lote limekuisha jamani. Waajabu, pepo la uzinzi ka.
Pungasese.